Kupambania mipira Patrick Ekanjome Sombe, Brighton Onyona anacheza krosi ya pili ni yake Ben Stanley! Bonge moja la goli Ben Stanley Omondi. Wakati wengine wanaandika goli zao za mwaka 2026. Ben Stanley Omondi, cross ya Brighton Onyona, second ball ikamwangukia Ben Stanley Omondi. What a shot! Shuti la kufa mtu. Alijinyoosha Collins Omondi, lakini wapi, akaipiga na Baba Dance kumwenzi le patron mwenda zake Raila Amolo Odinga. Sita ya ligi kuu nchini Kenya akiwa na Kogalo. Amezidiwa tu na Ernest Wenda ambaye yupo benchi leo, ambaye ana mataji 7 ya ligi kuu. Ebeneza Dukwao, Ebeneza, Ebeneza! Ebeneza, Ebeneza! Ni dedication yake Ebeneza kwa baba na mama yake mzazi. Wote inashuka. Alipata mpira kutoka kwa walinzi wa Ebeneza Dukwao, akakontrol na kushoto, akaimaliza na kulia. Alipambania kweli kweli Ebeneza, akamtoka mlinda lango Collins Omondi Obwalo, akasema goli hili ni lako baba na mama. Humphrey Omondi Aroko, nguvu nzuri ya Humphrey Omondi Aroko! Humphrey Omondi Aroko on fire and unstoppable. William Muluya Kano anasema tuna nafasi na muda. Amefunga goli lake la 4 la msimu. Gen Z Wonder Kid. Humphrey Omondi Aroko alichukua mwenyewe. Humphrey Omondi Aroko alidribble nao uzuri kwa space ile, akaachia fataki ya chini kwa chini na kushoto, ikampita Vano Mondi ambaye alikuwa menaro. Humphrey Omondi Aroko strikes again. Mwisho wa siku ataicheza. Anaianza fupi Brighton, anaicheza ya chini kwa chini Brighton, nafasi nzuri Samuel Kapen! Samuel Kapen super saba na goli lake, na ni goli lake la kwanza la msimu Samuel Kapen. Alianza kona fupi Brighton Onyona akacheza 1-2 na Ben Stanley, kamfikia control ya kwanza, akajaribu acrobatic ile, alikuwa na nafasi na muda ya kufunga goli hilo, akampika mlinda lango Collins Omondi. Ligi yenye ushindani mkubwa msimu. Paulo Chuo ameipenyeza pass kwa Felix Oluoch Boya. Felix Oluoch Boya anaweka goli la 4. Four-star performance kutoka kwake Kogalo na vijana wake. Charles Kobla Nakono anasema ni sabu yangu hiyo. Alianza Ben Stanley kwa Paulo Chuoga, akaisoma run Paulo Chuoga, akamwenyeza pass, penetrative pass yake Paulo Chuoga, akaimaliza Felix Oluoch Boya ambaye anaimaliza nyavuni na kufunga goli lake la 5 la msimu na goli la 4 kwa upande wa Kogalo.
Coach, sio matokeo ambayo kuyataraji, lakini mwisho wa siku ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa tathmini kwa coach, unaozungumziaje mchezo siku ya leo?
Kulemewa na character. Nafikiri leo tumelemewa na character kwa maana tumejaribu kusukuma kipindi cha pili, alafu saa zingine pia tumefunga mabao marahisi sana. Nafikiria defending leo imekuwa na issue kidogo kubwa tena zaidi, kwa maana kufunga mabao manne na ni mabao ambao wangejaribu kuzuia, lakini kuelekea mbele labda ni character imetulemea kidogo. Kwa wale tumeingiza wamezidiwa umaarifa.
Naam coach, nimeona kipindi cha pili ulikuwa umejaribu kurudi na nilikuwa na pia kuelekeza wachezaji wako kuwa wasiharakishe mchezo utaweza kuingiana, lakini baada hapo ni wapi kabisa tulipotea na kuweza kuruhusu magoli?
Saa zingine ni vyema kujilaumu kama wakufunzi. Zile substitute tumefanya nafikiri hazijaweza kufanya kazi, na saa zingine sio wachezaji, ni sisi ndio tumewaingiza na tukawatoa. Wakati labda Gor Mahia ilikuwa inaingiza Fidel, Felix na Uchoga, sisi tuliwaingiza wale ambao kwa mara ya kwanza labda kuna ule ambaye tumempea fursa leo kama Rafael Omondi. So nafikiria labda ni uzidifu kama tumekuwa na upungufu wa umaarufu.
Naam coach, kabla ya mchezo tulizungumzia kuwa utajaribu kuhakikisha kuwa unaongeza katika eneo la kushambulia. Je, katika kukaba pia tutarajia kuwa tutaona labda unaongeza tena experience kuhakikisha kuwa turuhusu magoli kama ulivyoweza kulizungumzia?
Kwa kuzuia labda tu ni kurekebisha, lakini kwa kufunga lazima. Kwa maana tumeenda zile mechi ambazo tunaenda ni Aroko peke yake anafunga na yeye sio labda mshambulizi ati labda namba 9. So kwa kuzuia ni marekebisho, kwa kufunga lazima tutafute.
Asante sana coach. Pata, lakini tuache kauli zetu tumsikie mwalimu Charles. Coach, good game. 4 goals for the first time this season. What can you say about today's game, coach?
It's a good start. New year, new vibe, and so we're very happy. What excites me most was how we played in the second half. In the second half when we come, I think 10 minutes, we switch off a bit, but we got ourselves together, and of course the sub we made really helped us. I'm also very happy with Philemon, who has not had a game, and today he performed very, very well. Hopefully we'll take this as a positive thing into our next game.
Today is different, coach. As you said, many of your games in the second half, you actually lose control of the game, but today is actually different. Tactical substitution, bringing Samuel Kapen, Felix Oluoch, Paul Ochoga, all of them were involved in scoring today's game.
Yeah, we were very happy. What was very important in the recess, we told them not to switch off, and it has been a situation where we face in a few matches that we've played in the second half has always been not too good. And so when we saw it, then we quickly made that sub, which Fidel and the rest came in, and of course Kapen also. It's really good. It's good for their confidence. It's good for the next level of game and how we have to believe in ourselves and play. And so we were very, very, very happy today.
Coach, you have quite a good squad in your team, but the mid-transfer window is open. Are we actually going to see any addition in your squad?
Yeah, we're looking forward to the one or two players. We are looking forward to have them to strengthen the team. And so we believe that the next coming days, week, we will see some of them joining us.
Talking about your next game, tough match ahead for you, traveling to Kisii facing Shabana.
Well, we thought the match was here because I don't know the history. I'm new here. The history is saying that we don't. We have to protect the people, both Shabana and us. And so, but the decision has been taken. We have to go there, and so we take that in good faith. We go in there knowing that it's going to be tough, but we'll find a solution. We'll try and find a game plan how to go there and try and get and be successful.
All the best, coach. They're saying now they are calling you Charles Akonnor Good Life.
What do you mean good life? What is it? What is it for? Good life.
Bring joy to Kogalo.
Oh, of course, I'm happy. But most of the time when it doesn't go well, then you know I'm on fire. I understand. Sometimes it's good, sometimes it's bad. You cannot have it all the time good, but we are very, very happy that we've won, not just the win, but 4 goals. And this is very encouraging for us.